Biblia inasema mtumishi wa Mungu ni wakili wa siri za Mungu.
The Bible says the servant of God is the
Ni wakili.
mediator of the secrets of God.
Ni wakili.
Advocate of the secrets of God.
Yes, wa siri za Mungu.
Of the secrets of God.
Kwa mfano, unakuja,
For instance, you come,
una tatizo lako, au uliua, au na HIV, au umezaa katoto na una watoto saba, kingine sio kama mume wako, inakusumbua moyoni na umeokoka sasa, unakuja kuongea na unatoa siri zako, alafu mimi Bulldozer au mtumishi wa Mungu yote anaanza kumwambia, unaona yule,
you have your problem, or you killed, or you have HIV, or you have given birth to a child, and you have 7 children, and one of them is not of your husband, and it troubles you in your heart, and you are saved now. You come and speak, and you are giving me your secrets. I, Bulldozer, or any servant of God, begin to tell to people, you see him, you see her, you see her.
unaona yule yuko hivi na hivi.
Is the 1246.
Sijidhalilishi mimi,
I am not opening up for myself.
ninamkosea Mungu aliyenipa nafasi ya kuwa wakili wake.
I do this mistake to God, who have given me the room to be his advocate.
Kwa sikuogopi wewe, namuogopa aliyenituma.
So I'm not afraid of you. I'm afraid of the one who has sent me.
Ndio maana lazima ujue nani anakusaidia.
That's why you must know who is helping you.
Siku moja mama mmoja alipata shida moja.
One day, one woman got a certain trouble,
Mume wake alikuwa anakojoa kitandani.
and the husband was bedwetting.
Kitandani. Usiku chwa.
In the night, he bedwets.
Pole mke wangu. Tayari.
Sorry, my wife, already.
Niko naota ndoto kama vile niko kichakani.
I had a dream. It's like I was in the wilderness, but I'm in the bed.
Kumbe niko kitandani. Mwingine anarogwa tu.
Another one is just bewitched.
Sasa huyu mama alikuwa hao mama wenye makundi ya maombi hao.
Now, this woman was the woman of the intercession group.
Usiongee siri zako, sio kila neno kwa ajili ya kila sikio.
Not every word is for every year.
Mama wanaomba, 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 wanashikana mikono wako wanana wa mama wengi.
You pray, pray, pray. They hold hands. Many women.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Wako wengi wa mama.
There are many women.
Wakiwa pale
And while they were there,
wameomba, sasa tuandike maombi.
they prayed and said, let us write prayers.
Mwingine anaandika, sasa andika mtoto wangu afaulu shule.
Write my child to pass school.
Wanaandika ubaoni.
They write it in the board
Ha? Ili tuwaombee yote.
so that we may pray it all.
Yule naye akasema mume wangu anakojoa kitandani. Andika.
My husband is bedwetting.
Andika.
Write.
Wanaandika.
They write.
Kumbuka anaposhikana na maombi hivi, wa mama raba baba, mwingine kabla hajaomba huku moyoni anacheka.
Remember when they hold hands like this, they are praying.
Jamani, yule baba nani pamoja na utu uzima alionao, anaomba huku lakini moyoni anaendeleza kikao.
Another one before they pray, they begin to laugh. This so and so together with an adult, but in their heart, they continue with their meeting.
Watu wana mazito.
People, they have heavy things.
Tunamwona huyu mama anafurahia, kumbe kitandani anaroa siku zote.
We see this woman rejoice, but always she gets wet on her bed.
Walipomaliza, mama anajua ni siri,
And when they were done, the woman knew that it was a secret.
wameenda kuchota maji.
They went to take water, to fetch water.
Alikuwa ameweka ndoo yake kwenye line. Zamani walikuwa wanaweka ndoo kwenye, unasubiri maji ni line, mnapanga ndoo, si ndio?
Those days you are putting line to fetch water.
Sasa alipoweka akatoka, akarudi.
Now when she put her bucket, she went back. When she came back, she found a basket was taken out from there.
Aliporudi akakuta ndoo yake imetolewa ilipokuwa imerudishwa nyuma. Kumbe aliyerudisha sio yule muombaji, sio wale waombaji, ni mmoja wa mtaani anayejua tatizo lake, kwamba akiniletea za kuleta hapa namlipua.
The one who is not the one who, not those who are praying, is one of the people in the street who knows her problem. If he brings a nonsense, I'll explode her.
Ameambiwa umbea na waombaji.
And she was told the gossip with the intercessors.
Mama amekuja kwa huruma, mbona ndoo yangu ilikuwa pale, narudisha ndoo yangu pale, wewe umetoa ndoo yangu.
And the woman had, my bucket was there. I'm returning my bucket. You removed my bucket.
Sasa hapana, haikuwa hapa.
Say, no, it was not there.
Walipoanza furuga akasema, utaniambia nini wewe?
What will you tell me?
Mume wako anakojoa kitandani.
Your husband bedwets.
Mama akasema, imejulikanaje na mimi nitoa kwenye maombi?
The woman said, how did it get to be known while I came to prayer?
Sio kila sikio ni kwa kila mtu.
Not every ear is for everybody.
Lazima ujue nani ameitwa na Mungu.
You must know who is called by God.